Huko hakunaga salamu.
Hatuna lako.
Mimi nimeshangaa, unajua hata ukienda kwa kanisa kama wewe ni mgeni, unaamushwangwa kwanza, lakini hapa nimeamushwa watatu. Sasa mimi ninataka tuangalie hii maneno. Kama tunataka kuwa president, Ruto aendelee kuwa rais. Unataka Ruto aendelee kuwa rais. It's a democratic right that belongs to you and
Mang'ani choma.
Ng'ani choma na en kata gi majan.
you have not wronged anybody for wanting Ruto to be president. Lakini mimi nataka ujiulize. Wanasema politics is about interest. But the question is, whose interest? Is it the person vying or the people voting? Kama watu wa hapa Jacaranda ujiulize, fulani akipita kura kwa upresidency yake, interest yako wewe ni gani? Watu ambao tumejaa hapa, interest yetu haibadiliki. Affordable health care to us all, kwa sababu sisi hatunanga pesa. Education system ikue inaenda vizuri, watoto wetu angalau wasome, watutoe hapa Jacaranda, pia sisi tuishi Runda. Upate stima mahali yako na serikali create an environment where people can get a job. If mtu unataka upigie kura ako na hiyo maono, then you are right going ahead and voting for that person. I don't want people to mention names. I want you to close your eyes and think for yourself, what do you want? Mimi kwa msimamo yangu nimesema Rais William Ruto akisimama hapa, mimi sitataka kujua nani amesimama next. Nitapiga kura pale next.
Hapo.
Na wacha niwaeleze ni kwa nini.
Hapo, hapo. Hapo.
Wacha niwaeleze ni kwa nini hatuwezi kuwa na rais ambaye maneno yake hayaaminiki hata kwa dakika moja.
Hapo.
Hatuwezi kuwa na rais,
Sasa ndio Mjaluo.
hatuwezi kuwa na rais ambaye akiongea nchi yetu inajulikana kwa maneno mabaya.
Bwana.
I want to give you one example.
Ya.
William Ruto went to Germany.
Ah.
No,
Bwana, hii ujinga mtaleta hapa. Hii ujinga mtaleta hapa. Acha niwaambie tu.
I want to give you one example.
Hii ujinga mtaleta hapa. Sasa wewe member.
William Ruto. Yes.
Bwana, hapa ndani tunaruhusu swali. The only thing tunakuomba tu mtu akikuja na information, kama utakubali ama utakataa.
Hajakataa. Mtoto kashata.
But swali ni lazima.
Thank you, Mr. Speaker. The member is using this one tongue to twist two things here.
Is that a question, Honorable Member?
Mr. Speaker, on the first instance, the member stated that you must follow your interest.
Oya.
And your interest should be on question of healthcare and many other important things that affect people of Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, at the same time, the member is stating that if William Ruto is vying against anything, he will vote for anything.
Oya. Kuja usimama hapa.
Because William Ruto is a liar.
Kuja usimama hapa, watu watakunyang'anya simu.
Mr. Speaker, the question is, what if
Kuja hapa. Si kuja hapa. Kuja record. Si ni yako.
that so-called anything is the greatest liar than Ruto?
Ya huyu.
Will he still proceed on that, or he will now abandon his hope?
Ndo record.
Thank you, Mr. Speaker. And I thank you for asking that question. It will actually fuel my explanation to the honorable members. As we live in this country, and I want to confirm to you that among our political leaders, there is nobody who lies more than William Ruto.
Kabisa.
So there is no
Lwedo!
possibility of anybody vying against Ruto that lies more than Ruto. I was to give you an example before he came in. William Ruto stood in Germany and told them That when you come to Kenya, we have a spot where lions swim. Mimi nataka niwaulize nyinyi mnaishi Kenya hii. Kuna mtu amehudhuria michezo ya simba kuogelea?
Hakuna.
Hiyo ni uongo ama si uongo?
Ni uongo. Hapo mwezi hapo.
Order, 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 order.
Eh. Power. Mwezi.
Order, order.
Ai.
Protect the member.
Yeah.
Bado ndio mwezi.
Order, order.
Protect the member, Bwana Speaker.
Kuna swali hapa.
Protect the member.
Kumbuka umesema ya kwamba Ruto ameenda Germany. Na order.
I have a question.
Hakuna.
Now, a question, very serious question.
Wewe, enda usimame pale, enda usimame pale.
Order, uliza swali.
I have a question. You see, I am not meeting anyone here.
Yako tutaki.
Ananikaribishia mikono sana.
Order, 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 order.
You see, people who are
Ongea na sauti. Bwana, wewe ni mtu ya wapi?
you see, people who are insinuating to want Ruto out are the one who voted Ruto in. Now, you are the Kikuyus. Now, you are claiming that Ruto, because the cutters of...
Order, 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 Ken,
Eh.
Now, this is the question. I am asking the question. Listen, be good in listening. This is the question. People who want Ruto out of this seat are Kikuyus. And you are insinuating that they want Ruto out of this seat because he is a liar. Now, this is the question. When did they learn that Ruto is a liar? Before they voted for him or this time?
Thank you. I am getting right questions and questions that are helping me prosecute the matter on the table here. There is, in human history all over the world, there is something we call a point of awakening. That's a point where you realize that the path you are taking is not right and you need to take another path. Nataka niwakumbushe wale mmesoma kitabu ya Margaret Ogola, The River and the Source.
Eh. Omera wuo. Wuo, aol.
Watu wa Kiambu hapa. Watu wa Kiambu.
A book written by one of the most prolific writers in the history of Kenya, Margaret Ogola. Aliandika akasema, when you are following a path and you realize it's taking you nowhere, it's only prudent that you try another path. And if the Kikuyu people voted for William Ruto, thinking he was going to be a good person, and later on realize he's not good, it is wisdom to them to decide that they choose another path. As I finish, Honorable Speaker,
Lwedo.
as I conclude, Honorable Speaker, I want to tell the honorable members of Jacaranda that in 2027 it will be William Ruto against good governance. It will be William Ruto against good health care. I want to ask you a question here. Iko watu wanasema ati wanataka kuchanja ng'ombe zetu kwa sababu zikinyamba zinaharibu ozone layer. Bill Gates ameleta ati kuna vaccination of our cows because when they fart they emit a gas called methane, which is hurting the ozone layer. Africa has the most number of cows all over the world, but our ozone layer is not damaged. The ozone layer is damaged the other side of the world, China, America, because of industry. We will be very gullible as the Kenyan people to accept our animals which feed us to be used as guinea pigs in a process that is questionable.
Zungu kubwa.
Bill Gates is not a researcher. He's not a scientist.
Jamaa.
He's just a web developer. Alijuaje ng'ombe zikinyamba zinaharibu ozone layer?
Na kwa sababu tuko hapa tumepigia Dr. PhD William Ruto ambaye kila kitu mzungu analeta yeye anakubali. Na siwezi maliza kama sijataja baba wa taifa Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga, I want to remind you that you went to jail for 9 years for the love you had for this country, standing for change, freedom of expression. Hata sisi kusimama hapa Jacaranda ni kazi ya Raila Odinga.
Wacha ongee. Another point.
Sasa nataka niulize baba yetu ambaye tunapenda.
Order.
Kuna story alipatiana akiwa All Saints Cathedral, akasema kuna siku malaika alikuwa ametumana aite Raila aende mbinguni. Raila akiwa kwa njia anaenda, malaika wengine wakamuona, wakasema, "Who called Raila?" Wakauliza St. Paul. St. Paul akasema, "There is an angel who called Raila here." Akasema, and when God heard that story, he said, "No, Raila, it's not his time to come to heaven now. Let him go back to the world. He has a big job to do on earth." And Raila came back and we still have him here. Baba, mimi nataka niulize, kwani umesahau kazi Mungu alikutuma hapa? Hauwezi ukasupport mtu ambaye ni uongo hakuna akili.
Hapo.
Bunge power.
Power.